Ashakatala kuongea.
Wameongea kidogo. Basi zungumza kidogo tuambie, zungumza na wananchi.
Wananchi. Mimi nawaambia waendelee kutusapoti, endelee kutusapoti huku, waendelee kutusapoti na sisi kama wachezaji na timu pamoja tutapambana. Mechi za nyumbani lazima tuchukue pointi 3 na mechi ya away tufanye tena vizuri.
TP Mazembe mnakuja kucheza nao mwishoni mwa juma hili siku ya Jumapili. Maandalizi yako, namna ambavyo umesikia baada ya kukutana na watu wa timu inatoka nchini kwenu kule Kongo.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Mazembe ni timu nzuri na tunajuana vizuri. Nadhani itakuwa mechi nzuri sana na sisi ndio tutakuwa nyumbani, tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Baada ya mchezo ule watu wengi walizungumza kwamba ulikamiwa sana Mayele, ndio sababu pengine ilipelekea wewe usifunge goli kwenye ule mchezo.
Kukamiwa ni kawaida, kukamiwa ni kawaida. Sha kucheza mechi nyingi na kamiwa alafu nafunga. Inatokea kwenye mpira wa miguu, matokeo ndio hayo, tumeikubali na tunaenda kujiandaa ndio kufanya vizuri mechi ijayo.
Sawa, zungumza na wananchi ambao pengine kama umeanza kukata tamaa hivi baada ya kupoteza mchezo dhidi ya US Monastir.
Mwananchi wa kweli hawezi kukata tamaa mechi ya kwanza kwa sababu bado tuna mechi nyingi mkononi, tuna mechi 3 za nyumbani na mechi 2 za away. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kutusupport na watuombee dua nyingi na inshallah tutafanya vizuri.
Wapo wachezaji wengi ambao wanakufahamu kutokea TP Mazembe, hii haiwezi kuleta ugumu kwenye mchezo huu.
Nani?
Wachezaji wengi wanakufahamu kutoka pale TP Mazembe, hii haiwezi kuwa ngumu.
Sisi wote tunafahamiana kwa sababu ni dabi ya Kongo, tutaileta hapa Tanzania Jumapili. Nadhani nimesema hapa itakuwa mechi nzuri sana na nawaambia wananchi waje wengi uwanjani washabikie timu yao, na sisi kama wachezaji tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Wananchi wa